Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii nami niweze kuchangia kwenye Wizara ya Afya. Moja kwa moja mchango wangu ni uelekeze kwenye Universal Health Coverage kwa maana ya bima ya afya kwa wananchi wote ambayo tulinadi katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba Watanzania wote wapatiwe bima ya afya. Lakini tukiambatanisha na sera yetu ya PPP, Public Private Partnership, ili kuweza kuondoa changamoto na matatizo ambayo yanaikumba taifa letu la upungufu wa dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaifafanulia hiyo bima ya afya pamoja na sera yetu ya PPP, nilikuwa naomba nishauri wizara kuangalia explorer option ya kutunza dawa za wagonjwa wa nje au tunasema outpatient mahospitalini ili kuondoa mkanganyiko ambao unatokea kwamba wizara inatoa taarifa kwamba kuna wizi wa dawa na upotevu wa vifaa tiba. Hii tukiimarisha bima yetu ya afya kwa wananchi wetu wote, bima ambayo inatija, ambao mwananchi akienda katika private sector atahudumiwa na atapata huduma zote, na akiingia hospitalini atakutana na huduma zote. Inaweza ikatuondolea huo mkanganyiko wa kuona kwamba watoa huduma za afya, pharmacist, doctors wanaiba dawa au vifaa tiba. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, niweze kuishauri pia wizara kwa namna hiyo hiyo kwamba tuangalie ni namna gani sisi kama wizara au kama serikali, je, kazi yetu ni kutoa huduma au tunahitaji tufanye business? Kwa maana hapa kwenye mchanganyiko mkubwa wa upotevu wa dawa na upungufu wa dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaongea hivyo kwa maana ya kwamba tunakuwa tunaona kwamba private sector zinafanya vizuri ukilinganisha na sisi ambao ni serikali na huduma vituo vya afya na zahanati. Private sector anachojali ni kuangalia ana provide service ambayo iko nzuri kwa mgonjwa au kwa mteja wake. Hakuna swala la dokezo, hakuna kwamba dawa imeisha lazima niandike dokezo kwa mganga mkuu mfawizi au kikao cha management kiweze kupitia zile taratibu zote. Unaweza ukaenda private sector ukafika ukanunua dawa hata kama hana, anakuambia subiri naenda store, lakini kiuhalisia sio kwamba anaenda store, anaenda kuangalia duka la jirani ili aweze kummaintain huyu mgonjwa. Lakini tukija kwenye serikali, kwa hiyo tuiangalie ni namna gani hii bima ya afya ikifanya kazi vizuri na tukajitahidi kuwa tuna store dawa kwa ajili ya inpatient, yani kwa maana ya wagonjwa ambao ni wako wamelazwa hospitali, lakini wale wagonjwa ambao ni outpatient wapate bima yenye tija ili waweze kwenda nje kwenye private sector waweze kuhudumiwa, bima ambayo itakuwa ina tija kwa maslahi ya mwananchi na sio kwa maslahi ya taifa, ya labda system au serikali au wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta sasa tunajikuta tunakuwa tuna mzigo mkubwa kama serikali au wizara kustore dawa ambazo wakati mwingine ni brand. Unakuta kuna dawa ambazo ni brand ziko pale hospitali, na tukiangalia kiuhalisia yale mafungu yetu matatu ambayo ni exemption kwa maana ya wazee, watoto na mama wajawazito, zile brand ambazo tumezistore pale hospitali, kwa maana tumefungua duka la dawa la hospitali, sio wale makundi yanapata zile dawa, hayapati, na bado hatuweki kwa wingi unaotakikana kumfanya kwamba yule mgonjwa akifika pale apate. Lakini vile vile katika hizo hizo changamoto tunapata changamoto, clinicians wanapata shida anapokuwa na prescribe medicine, labda anataka ampeleke mgonjwa kwenye third generation ya antibiotic, anabidi kwa sababu dawa zilizoko pharmacy ni first generation, inabidi ampatie hiyo ambayo iyopo. Na tunajua kiuhalisia, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Watanzania wote huku majumbani ni madaktari. Before hujaenda hospitali umeshajitibu sana huku nyumbani, kwa maana umeshajidiagnosis wewe mwenyewe umeshakuwa mfamasia ambaye ukisikia tumbo linauma unakunywa labda metronidazole. Tunatengeneza resistance ambayo iko nyingi. Unapokwenda kwa daktari anakuta sasa tumeweka essential drugs ambazo ziko hospitali pale, kwamba sisi kama hospitali au kama wizara tumeweka item zetu ni 30 hizi hapa.
Tukipungua chini ya hapo tutasema kwamba dawa hakuna, lakini kama wizara inapoenda kufanya supervision inakuta zile essential drugs ziko pale, wanaona kwamba dawa zipo, tunaambiwa kwamba dawa zinapatikana, lakini kiuhalisia, Mheshimiwa Naibu Spika, tungeweka baa yetu items za essential drugs zifike baa hata kwenye 100, tukifika 70 ndo tuseme basi dawa zipo, lakini sio tunaenda tumeweka 30 and then tunasema kwamba dawa hapa zinapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hilo kwenye swala la bima ya afya na kuchanganya na hizi PPP, naomba niende kwenye swala la bima ya afya CHF iliyoboreshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii CHF iliyoboreshwa bado haijawa na msaada kwa wananchi wetu. Ina msaada wa kuonana na clinicians au vipimo, na yenyewe ina baadhi ambavyo kuna vipimo ambavyo haiwezi kuclear na bado inakuja inampa shida mtoa huduma. Mfano kama amekosea ku request, kuna sehemu amekosea ku request, wanakatwa makato makubwa zaidi kiasi kwamba unakuta kituo kinarudi nyuma kwenye mapato. Ameclaim labda 900,000, lakini anakuja kupewa 90,000 ambayo inamrudisha nyuma kuendesha shughuli za kituo. Wakati huo hapo kuna exemption, hapa hapo tuna exemption za makundi matatu ambayo anatakiwa apate free medicine. Wakati huo huo kituo kinatakiwa kiende na pesa zote zimelala huku CHF. Nimwombe waziri aangalie hii CHF iingie basi hata iwe inasapotiwa na NHIF, ili hawa NHIF ambao wamesha master vizuri katika kuangalia claim zao forms zinakaaje na kuweza kama mtoa huduma amekosea wanajua namna gani ya kumwambia kwamba umekosea sehemu hii na hii, tofauti na CHF. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye swala zima la bajeti. Swala sio tatizo la bajeti. Tatizo, Mheshimiwa Naibu Spika, pesa hizi hazifiki kwenye vituo kama inavyotakikana. Kwa hiyo unakuta kama ni bajeti ya familia kwa mfano, umepanga familia yangu inatakiwa kula kwa siku shilingi 10,000, baba ameacha shilingi 200, tunategemea nini? Kwa hiyo haitoweza kufika malengo haya. Matatizo ya dawa na vifaa tiba havipo, yataendelea mara kwa mara. Tunajikuta hatutaweza kutatua tatizo kama kila siku mambo yetu tutakapokuwa tunakaa hapa kujadili bajeti, mambo ni yale yale. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee kwenye swala la vituo vya afya ambavyo wananchi walijenga kwa nguvu zao wenyewe na serikali kuna wakati imeweka mfuko ikakamilisha, lakini majengo bado hayajakamilika kama kituo cha Igalula kimekamilika na hakina dawa. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.